Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape ulinzi kutoka mbinguni insha Allah, na awape salama, na kila anaowapata kwa shari Mwenyezi Mungu anayejua hiyo shari yao awabadilishie wenyewe, na nchi yetu iendelee kustawi. Ndio tulikaa mashura na wenzangu tukaona hapa hapa kwa utulivu huu tufanye dua, na atakayeiongoza dua hiyo ni Naibu Sheikh Tanzania Sheikh Ali Muhiddin Al-Qadiri. Atasimama Sheikh, ningeomba kwa heshima na ukubwa wa dua hii ni kuinua usimame, tutasoma Ayatul Kursi, uiombe kwa wima, afu insha Allah. Tunaiombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu aipe amani insha Allah. Lakini kabla ya dua kwanza kuna wale yale niliyosema ya muhadi nayogopa, kuna watu nimewasahau. Kwanza kuna mzee wetu tuko naye msikitini hapa, ni hatari kutomtaja, unamsahau vipi mzee wako? Sheikh Bawazir yuko na nafikiri atasoma mlango wa 4 hakika mimi. Sheikh Saleh Abdul yupo, Sharifu Mzee Mwinyi yupo, Sheikh Saadi imamu wa msikiti wa Makote huyo hapa kakaa mbele yangu, sijamtaja, hatari vile vile. Ustadh Fatih yupo, na mwenyekiti wetu wa kata CCM Kariakoo ana jina ambalo hana mwenyekiti yoyote wa kata nchi nzima, anaitwa Team Dalali Team Jordan. Sheikh Said leo na naye Sharif Hassan yuko hapa, masharifu hapa, Sheikh Hamis Meli yuko hapa, Sheikh Ramadhani yuko hapa, na Sheikh Maulid Kirengo yupo nimeambiwa, na Sheikh Abdul Aziz Abdullah yuko hapa, na bila ya kumsahau ndugu yetu mpenzi, kaka yetu Aziz Salim, kaka yetu wa msikiti huu na kaka
Hamid Mansur Khatibu Jongo, imamu wa msikiti wa Majema na mjumbe wa Baraza la Vijana Taifa. Mimi ni mzee wangu, mwalimu wangu, babu yangu. Kwa nafasi zake hawezi yeye kuongea, alafu niseme mimi. Taniwia radhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaendelea na utaratibu. Sheikh Yusuf Kidago, mgodi ambao unaotembea kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Darsa kubwa tumepata hapa kutoka kwa Sheikh Muharram Mziwanda, kuwapa makamu wenye kustahiki makamu. Ni darasa tumejifunza, na mimi nitabaruku kidogo hali ya kuchunga yote haya. Tumesomewa mlango wa 3 sehemu ya mwisho kabisa, naambiwa kwamba Bibi Amina alitakiwa amuite, ameagizwa amuite Mtume Muhammad kwa jina hilo la Muhammad, li'annahu satuhmadu uqba, kwa kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani huyo mtoto ambaye amezaliwa aitwa Muhammad, sababu kubwa mwisho wake utasifika sana. Maneno hayo ukisoma katika Raudhul Unufi ambayo ni sherhe au ni tafsir ya Sera Ibn Hisham, utakuta kwamba siku wazee wa Mtume walipofahamu kwamba, yani wazee wa Kikuraishi, kwamba Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume kamuita kwa jina la Muhammad, hawakupendezewa.
Kwa sababu si jina la asili yao. Kila koo zina majina yake. Muhammad ni jina geni, pamoja na kwamba kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad kuna ambao ni watano waliitwa Muhammad kabla ya yeye, lakini pia ni kwa kufuata jina la huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Tabaqat ya Ibn Saad utaona kwamba kuna watu watano kwa kujua kwamba mtume atakayezaliwa wa mwisho atakuwa ni Muhammad, wazee wao waliwahi kuwaita watoto wao Muhammad, wakishauriana kwamba katika hawa watano tukiita watoto watano wote Muhammad, hawezi kukosekana katika sisi yoyote kuwa mtume. Kwa hiyo wazee wa Kikuraishi walileta tabu, wakamfuata mzee Abdul Muttalib wakamwambia, lima samaita bismi alladhi lam yakun li ahadi min qaumika, mbona umemuita kwa jina ambalo halijapatikana kwa yoyote katika watu wako? Akasema, arju ayuhamidahu ahlul mashriqi wa ahlul maghribi kullihim, nataraji kwamba watamsifu watu wa mashariki na watu wa magharibi wote. Watu wa magharibi ni wale ambao si Waislamu kwa sehemu kubwa, kwa sababu wanatokana na ile Roman Empire. Kwa hiyo ina maana mtume atakubalika kwa Waislamu na sio kwa Waislamu. Nilishangaa sana nilipokuwa namfuatilia profesa mmoja anaitwa T.V.N. Pesot wa chuo kikuu cha Winnipeg kilichokuwepo Manitoba, Canada. Nimemwishiria shekhe kwa sababu anatoka huko University of Winnipeg iliyokuwepo Canada. Alikuwepo mwaka 1991 profesa mmoja anaitwa T.V.N. Pesot. Huyu baada ya kumsoma sana Mtume Muhammad alishindwa kuvumilia, ikabidi amwandike, lakini sehemu aliyomwandika Mtume kwamba ni sifa yake kubwa ni ile sehemu ambayo watu wanaichukua kama ni kashfa kwa Mtume Muhammad, eneo la kutojua kusoma na kuandika. Tanukuu maneno machache, akasema mengi, lakini asema, for me Muhammad was very an ordinary man, couldn't read and didn't know how to write. Someone illiterate, making profound pronouncements and statements. Lakini napopataka mimi ni hapa, amazingly accurate about his scientific nature. Anasema kwangu mimi Muhammad alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Hoja yake kwa nini alikuwa kawaida? Hakujua kusoma wala kuandika. Lakini anasema ni mtu fulani hivi ambaye hakujua kusoma wala kuandika, lakini ametoa maelezo makubwa katika hii dunia, maelezo ambayo kwa mshangao mkubwa ni maelezo sahihi yanayohusiana na fani ya sayansi. Kwa hiyo ina maana yeye hoja kutojua kusoma na kuandika Mtume Muhammad kaifanya ndio sifa kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Natamani ningekuwa naye karibu, ningemwambia kwamba kutojua kusoma na kuandika Mtume Muhammad ni kweli ni cheo, lakini Mwenyezi Mungu kashaishiria ndani ya Qur'an, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wewe.
Lengo lake ni kuhifadhiwa. Yaandikwa mambo kwa sababu tunasahau, yasiyoandikwa yatatoka kichwani. Ma kutiba karra wa ma hufidha farra, kile kilichoandikwa huwa kinaendelea kuwepo. Kwa hiyo kuzitunza elimu tulizozichukua lazima ziandikwe, lakini wa ma hufidha farra, kilichohifadhiwa chaondoka. Sasa ikiwa lengo la kuandika ni kuhifadhi kitu ili elimu uliyoikusanya usisahau, na lengo la kusoma ni kusoma kile kilichoandikwa, Mtume Muhammad ambaye Qur'ani imemsifu kwamba yeye ni msomi wa pekee ambaye maisha yake yote hatosahau, hakuwa na hitajio la kuandika, tangu hapo hasahau. Mahitaji ya kuandika ni yetu sisi ambao tukisoma tusahau. Kila umri unapozidi kwenda mbele, kuanzia miaka 50, watu wa saikolojia wanasema miaka 50 ni sehemu kubwa sana ya kupoteza sana kumbukumbu, ila Mtume Muhammad tu peke yake. Kwa hiyo hakuwa na haja ya maandishi Mtume, yeye ni zaidi ya maandishi. Kwa hiyo sanuqri'uka fala tansa, nikataka niunganishe na huyo Profesa T.B. Peso kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo maandishi yanamhitaji zaidi Mtume Muhammad kuliko Mtume alipokuwa akihitaji maandishi, bali Mtume mwenyewe ndio anayehitajika kuandikwa sana. Ndio sababu tukapatikana wahariri wakubwa wa habari za Mtume Muhammad. Sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tuamini kwamba muhariri namba moja wa habari za Mtume Muhammad ni Imamu Bukhari. Imamu Bukhari. Kwa hata uhariri wa habari ukuwepo na namna yake aliokuwa akiifanya, ukiichunguza vizuri, kama si Uislamu tutaitumia, amani itazidi kuwepo katika dunia. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hii aya hii inatufundisha Uislamu namna kuingia kwenye mitandao hii, mitandao ya kijamii, na Waislamu namna ya kupokea habari. Usipokee habari kwa kila mtu tu. Nasema kwamba ikiwa fasiki atakujilia na habari yoyote, fasiki ni yule yoyote ambaye anakwenda kinyume na sheria, basi chunguze hiyo habari, chunguzeni. Lengo la kuchunguza, jamii isije ikapatwa na madhara mkajuta. Ndio maana hii kitu anachoita vetting imo katika Uislamu, kumfuatilia mtu kujua hakika yake kwamba wewe akitoa habari ndiye au siye. Watu wa ilmu ya hadithi kuna kitu wanachokiita aljarhu wa ta'dilu. Aljarhu wa ta'dil. Aljarhu ni ule ufuatiliaji wa mtu yale madhaifu yake, wa ta'dil. Sasa wale wapokezi wa habari walikuwa wanafanyiwa vetting kwamba huyu anafaa, huyu hafai, huyu anafaa, huyu hafai. Ndio sababu habari za Mtume zikatufikia katika hali ya usalama. Wito mkubwa, dhana kutojua kusoma Mtume Muhammad si kashfa, ni makusudi ya Mungu kwa Mtume Muhammad. Ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Huko ukijua kusoma chochote kilichoandikwa wala kuandika kilichoandikwa, wangetia mashaka wenye kubatilisha mambo.
Nilisoma kitabu kimoja kinaitwa Call of Minority. Wanasema Mtume habari zake hizi alizojua kuhusu Musa, Adam, Ibrahim, habari zilizopita za mitume, kasoma vitabu vilivyotangulia, lakini Mtume anasema wewe hukujua kusoma chochote kilichoandikwa, pamoja na kwamba alikuwa msomi mkubwa, wala hukuandika chochote, na ungefanya hivyo wewe wangebatilisha watu, wale kubatilisha mambo, wangebatilisha habari zako Mtume Muhammad. Wito wa pili, Waislamu na habari, tuwe makini. Si kila anayekuletea habari ndiye, mkague kwa kutumia vipimo vya Qur'an. Sura 49 aya 6 hiyo tulioitoa. Nimeona nitekeleze amri kama hivyo kwa ufupi, kwa sababu imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab au suluku al-adabi khairun min imtithali amri. Mwenyezi Mungu awalipe watu wa hadhara hii na atulipe wote, na azidi kutujalia kheri na amani katika nchi yetu, katika dini yetu, katika maisha yetu, na azidi kutuimarishia wazee wetu hawa ulama, mashehe zetu azidi kuwaweka, tuzidi kustafidi nao. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Mtume wetu hakika ni mwezi usio shaka, mbinguni kunamirika.
عند الإله، عند الإله.
في الأنام مذيعا. الله أكبر حين بشر قائلا بعث الإله إلى الأنام شفيعا. كل الناس تولد ثم تفنى ووحدك أنت ميلاد الحياة. كل الناس تذكر ثم تنسى وذكرك أنت باق في الصلاة. تردده المآذن كل وقت فينبذ بالقلوب إلى الممات. أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kutokana na wakati sitoweza kutanguliza kuzungumza mashehe wote walioko hapa, isipokuwa nikimtambulisha mmoja yatosha kwamba nimekamilisha mashehe wote walioko hapa, naye ni shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid bin Alhadi Umar, yuko hapa, na inshallah namuomba Mwenyezi Mungu kwa dua zao aniafikie kwa yale machache inshallah nitakayozungumza. Wakati nilipokuwa naingia katika hadhara hii ya Mtume Muhammad,
Ilikuwa ni Suratul Furqan. Kama sikosei, kuna aya ya 61 aloisoma, tabarakalladhi nazzala, ile aya sema tabarakalladhi ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Sasa ukiichukua aya hii ya Al-Furqan ya 61 kisha nenda katika Suratul Ahzab aya ya 45 mpaka 46, Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume Muhammad, ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Utakapozichukua aya hizi ukaweza kuzitambua kisawasawa na ukazifahamu, hakika utajua ya kwamba Mtume Muhammad ni zaidi ya mwezi na jua. Tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amejalia katika mbingu kuna nyota, wajaala fiha, na akajalia katika hiyo mbingu sirajan, kuna jua, wa qamaran munira, na kuna mwezi. Kwa maana Mwenyezi Mungu katika alivyoviumba katika mbingu kuna mwezi, kuna nyota na kuna jua. Mwenyezi Mungu kututhibitishia sisi na kutuonyesha sharafu ya Mtume Muhammad, akatuambia ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, inna arsalnaka shahida, hakika yetu sisi tumekutumiliza wewe uwe ni shahidi. Shahida, inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nadhira. Tukisema tutafsiri shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ni darasa hizi, lakini nukta yangu ninayoitaka hapa, mwisho wa hii aya Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, fajamaa baina alwasfaini, amezikusanya sifa mbili, sirajan munira, sifa ya jua, sifa ya mwezi. Amesifiwa Mtume Muhammad. Leo hapa sisi tumfurahikia Mtume. Kwa mujibu wa wanazuoni, vikao kama hivi huteremka malaika. Wanazuoni wanatuambia idha kanat almalaika tatanazzalu fi lailati nuzuli alqurani wa inda tilawati alqurani, famadha tatanazzalu almalaika ala unasi yajtami'una liyahtafilu biman nazala alayhi alquran. Ikiwa malaika waliteremka usiku ambao ndani yake imeteremshwa nini? Qur'ani. Ikiwa malaika, narudia tena, waliteremka usiku ambao umeteremshwa Qur'ani, watatanazzalu inda tilawati alqur'ani, Qur'ani inaposomwa wanateremka. Sasa kuna suala linaulizwa, je, usiku au sehemu au mkusanyiko wa watu wakamtaja huyo aliyeteremshwa Qur'ani? Maana yake ni kwamba malaika wanateremka katika vikao kama hivi. Kesho kuamkia Jumatatu ndio siku aliozaliwa Mtume, na mwaka wa huu 2024 ni bahati kubwa sana kwamba thani ashara Rabiul Awwal yaumul ithnaini zote zimeingiana, zote zimeingiana sawa sawa. Tarehe 12 Siku ya Jumatatu ni siku kubwa sana kwetu sisi ummati Muhammad. Kwa wale watakaoweza siku ya Jumatatu wafunge, kwa wale ambao kwamba hawataweza kufunga, fanya kitu chochote ambacho ni cha kheri kwa kumfurahikia Mtume Muhammad. Ni siku kubwa kwetu sisi Waislamu. Siku aliozaliwa Mtume ni siku kubwa sana, kwa sababu huyu bwana tuliyemkusanyikia hapa, lau kama si yeye tusingekuwa Waislamu, tusingemjua Mwenyezi Mungu, tusingezijua ibada namna ya kutekeleza. Yote haya tumeyajua kwa sababu yake yeye Mtume Muhammad. Mimi sitaki nizungumze sana, ingawa nina mengi ya kuzungumza, lakini khairul kalami ma qalla wa dalla. Lakini pia kabla ya kukaa kwangu, nachukua nafasi hii kumpongeza swahiba yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Ustadh Masud Adam. Hakika amefanya kazi kubwa sana. Aliyelala ilibidi amke, na ambaye kwamba yuko hapa mawazo yake yalikuwa kwengine, aliyarudisha mawazo yake kwenye katika hadhara ya Mtume Muhammad. Amefurahisha na ameamsha watu, watu wamefurahi, na hii ndio yatakikana sisi tujaribu kupongezana. Tatizo letu sisi, mtu akiwa hai hakumpongezi, usubiri mpaka siku ya kufa. Ndio matatizo yetu sisi. Mtu anapokuwa yuko hai humpi ile haki yake, kumpa na sifa yake, wasubiri mpaka siku ya kufa. Ah, marehemu mashallah, marhumu ilikuwa hivi, marhumu ilikuwa hivi. Tupongezane katika mambo ya kheri, tuhimizane katika mambo ya kheri, tuombeane dua katika mambo ya kheri. Inshallah, kwa baraka ya jalsa kama hii ya kheri, tumwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nuqaddimu ilaika jahadha nabii karim, tumtegemeza mtume kwako wewe ya Rabb, utusamehe madhambi yetu, tutekelezee haja zetu, tusamehe dhambi zetu, waponye wagonjwa wetu, warahamu maiti zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ukukubali mimi nisome dua ile ulisema jambo, na kwa adabu zile zile tupate kuheshimiana na watu wajue kama tunaheshimiana na kupendana. Isiwe kupendana tu ila kuheshimiana. Ndio makosa yanayotokea mjini hapa. Watu wanaonesha kama wanapendana mbele ya watu, afu wakikaa pembeni wanamalizana. Si Mungu atunusuru inshallah, kama walivyotuacha wazee wetu. Tuzikane, tupendane kikweli. Fadhila Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, makamu ya wazee wake, makamu ya babake katika msikiti wa Mtoro, anasimama kwa sharafu hiyo. Kofia ya kwanza ni ya mzee wake Ustadh Alhadi, ndio mwenye maulidi yake, na Ustadh Adam anaosimamia wazee wake. Huu ni uwanja wa babake, yeye kaurithi, ana haki hata ya kutupangulia mambo yetu, lakini katulia kama alivyofanya Ustadh Alhadi mwenyewe. Alikuwa anatuamrisha hiki fanye, hiki usifanye, lakini leo katulia. Huu ni uwanja wa heshima na taadhima. Sheikh, nikukaribishe kwa ulimi wa wazee wote waliopita msikiti wa Mtoro, wanakukaribisha Ustadh Alhadi aseme hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Huku upande huo haionekani kama wale watu Sheikh Rashadi wale wamekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haionekani. Muwakumbushe tu kwamba mko maulidini na hicho Fanya sio cha sawasawa, na muwakumbushe nafasi ya eneo hili. Niliwahi mwaka mmoja hapa kusimama nikasema hivyo hivyo. Jirani hapa kulikuwa kuna baa, mjomba nikumbushe inaitwaje hii? Safari Bar. Unajua kitu kingine kinachotusumbua hapa mjini, tumezaliwa wengi miaka hii ya 90 fulani hivi, lakini wale ambao kidogo tulipata zama fulani tunakumbuka baadhi ya mambo. Uwanja ni huu huu, eneo ni hili hili, shughuli ni hii hii. Liliwahi kutokea tukio hapa, na msikiti ni huu huu, na siku ni hii hii. Kwa hiyo wakumbusheni wale vijana kule. Hapa nyuma kulikuwa na baa inaitwa Safari. Mjomba hapa anakumbuka. Akisoma maulidi kama hivi, ilikuwa mziki ukawa unatokea uko juu sana, kiasi ambacho sauti ya pale ikija hapa maulidi yakawa hayasomeki hapa, na nyie mko ndani, basi pakawa vurugu hapa. Sheikh Kasim Bitima ni msanifu wa fedha, akamwambia mmoja katika mabwana waliokuwepo hapa kuhusiana na kelele zile. Mmoja katika mabwana wale akaipokea amri ile kutoka kwa Sheikh Kasim, akaamrisha uwanja wote huo usome Ayatul Kursi. Mziki ulizimika, ile mitambo iliungua na baa ikafa pale pale, na wala haikuwa enzi za maswahaba huko. Lakini wengi nyie nadhani mambo yale ni wakati ule wa kimaswahaba sahaba. Mjomba, hebu nisadikishe, hili lilitokea kweli?
Na kwa hakika tena hiyo amplifier iliripuka kwa sauti.
Mmeyasikia maneno hayo? Au mfalme nao atakuongeza kitu? Hiyo amplifier ilipasuka kwa kishindo, na mimi wakati ule niko hapa mduchu mduchu, hayo nimeyaona. Ukiniona mpya, wewe ndo mpya. DJ alikuwa anaitwa Fanta wa Fanta ya Tanga. Fanta, wewe kama umekuja juzi, shauri yako. Sasa nyinyi mnaokuja shughuli hizi kisha mkaja kwa nia zenu mkaacha haya, wallahi chungeni sana. Nimemsikia Masudi alipofani leo, sio yeye, ni babake. Babake Masudi alikuwa akisoma Qur'ani hapa na babangu mimi, sauti ilikuwa ni hiyo. Masudi ana miezi miwili si mwezi mmoja tangu amekuja, sijasikia akiitoa sauti ile. Alwaladu sirru abihi, mtoto siku zote ni siri ya babake. Adam bin Ahmed bin Abdallah kaja leo ndio alofanya vile, na ukitaka msikilize Masudi kesho hatofanya vile. Lakini nini? Sharaful makani bil makini. Hunalika daa Zakaria rabba, ipo katika Qurani kwamba hapo Zakaria ndipo alipomuomba Mola wake. Hapo mwalimu wako ukimwona leo kalia hapo, hunalika daa Zakaria rabba. Kuna vitu vinaitwa nafha na jamii yake nafahatu.
Ni vipawa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavitoa kutupa sisi. Sasa wanachuoni wenyewe, hususan wanachuoni wa kitarika, wamevigawanya. Kuna nafahatu el-makani, nafahatu zamani, nafahatu shakhsiyani. Vile alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lirabbikum fi dahrikum nafahat fataarafu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada. Msalini Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu amekupeni nafha katika zama zenu katika dunia hii, kimbilieni nafha zile, zikupieni. Kwa nini? Yawezekana mmoja wenu akabahatika ikampata nafha, baada pale asiwe mwovu tena, ikawa yenyewe ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hiyo kuna nafha ya shakhs, kuna mtu ukimuona tu wewe umepona. Kama vile kuna watu ukiwaona umeharibikiwa. Wapo watu akikupitikia tu nuksi yake huna mganga atakayekutibu, na kuna watu akikupitikia hata ugonjwa uliokosekana kupimika na tiba yoyote, akikuona tu yule umepona. Na kuna wakati huo ukibahatika kuuswibu ukaupata wakati huo, mambo yako yameharibika, na kuna wakati ukiupata mambo yako yamebarikiwa. Ipo mijinga mijinga inakwambia hakuna siku mbaya. Nani kakwambia wewe? Anakwambia siku zote za Mungu sawa sawa. Wewe bwana, wewe neno lako ni sawa, lakini sio sahihi. Kwanza lazima ujue kila sawa mashukuru, jazakumullah khair. Sharifu, sio kila sawa ni sahihi, lakini kila sahihi ni sawa. Tunaweza tusielewane hapo. Sawa sahihi, Inawezekana kuna kitu ni sawa lakini sio sahihi. Moja ni hiyo. Unasema siku zote ni za Mungu bwana, hakuna siku mbaya. Inawezekana ikawa sawa, lakini sio sahihi. Wewe unakubali kama Ijumaa ni siku bora au hukubali? Ijumaa ni siku nzuri, si unakubali? Kuna kitu kinachokosa kinyume, kwamba kuna kizuri tu kikakosa kinyume chake. Basi ikiwa Ijumaa ni siku nzuri, tafuta iko siku mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, kuna watu amewaangamiza fi yaumi nahsin mustamir, katika siku ya nuksi inayoendelea. Lam yanqati, iko siku ya nuksi, ole wako ikakupata wewe. Uchomoki mzee. Lakini wewe kwa sababu ndio unaambiwa kila siku unakamata kamata, hebu tutafute tukutajie mzee, siku ya nuksi ni ipi, usianzie mambo yako. Ndio ziko ndoa zikifungwa siku hiyo zinakufa, ukianza kusoma siku hiyo uelewi, ukisafiri siku hiyo unaweza kufika lakini usiwasili. Vitu viwili tofauti. Unafika lakini hujawasili kwa sababu umeondoka siku ya nuksi mustamir. Na sehemu iko nafahatul makani, ipo sehemu nzuri na iko sehemu mbaya. Nenda kule Wadul Muhassir, kule walipoangamizwa wenye kuangamizwa wale. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Hakika leo itawala. Asante Sheikh Hussein. Chuma hichi kinatoka Komoro kwa ajili ya Mtume Muhammad.
Wale ashabul fil wote hawa mashehe kina Sheikh Sameja wanajua, ukipita maeneo yale fiki inasemaje? Ukitoka kutoka Arafa unakwenda Muzdalifa lazima ukate pale, unaambiwaje? Upite kwa kozi, kimbia, naweza kuangamizwa na wewe. Basi hata vitabu vidogo dogo usome Riyadh al-Badia na hizo. Ukifika pale sio mzuri, hapo bado wako jamaa. Zakaria pale katika ile mihrabu alomuuliza yule mwane binti aliyokuwa akimlea, anna laki hadha, hii vitu unapata wapi? Akasemaje? Qalat hiya min indillah, hivi vinatoka kwa Mungu. Mihrabu ni pa kuswalia tu, si ndio? Mbona tunakuona kuna maepo mandizi, hiya min indillah. Alipoondoka yule binti, Zakaria alikuwa na haja zake, akasema pale nakwenda kusawasawi haja. Akafika pale panunua, hunalika daa Zakaria rabbahu. Pale pale yalipokuwa anateremka yale maepo kutoka kwa Mungu, kauacha msikiti wote. Zakaria akamuomba Mungu pale mambo yake alipata. Hii napotezwa. Basi na sehemu hii nyinyi mwapata tukio hilo, na wazee hawa kabla hawajakufa wameshuhudia kweli. Hapa ilisomwa sura Ayatul Kursiyu na ile amplifier ilibutuka, ni kona tu hapa. Wengine kipindi kile sisi wadogo wadogo tunakaa inda niali, wale tukapindika tutakaa huku, lakini tumeliona mpaka leo mambo yale bado yapo. Nilikuwa nakaa kule na madrasa Mgani, mwalimu wangu huyu hapa, mswalie Mtume Muhammad. Nimeona niyaseme hayo baada ya kukerwa na zile vurugu za kule, lakini sikukerwa, huenda hawajui. Dhalika mablaghuhum min al-ilm. Na watu maadili, kila watu wana mambo yao. Wengine wamekuja hapa kwa ajili ya kasida, wengine tumekuja kwa ajili ya mawaidha, wengine kwa ajili ya hivi vinavyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambavyo huwezi kuviona ila uwe na macho ya kweli. Babangu Mzee Alhaji bin Umar Kawambo wa Kongo anasema macho kwa namna mbili, kuna macho malinda kichwa na macho yaona haki. Unaweza kukaa hapa wewe una macho yako yanaona, lakini yanaona mifereji upate kuruka usitumbukie na usijigonge na viwambaza. Lakini kuna mwingine akikaa hapa hata hivyo viwambaza havioni, anaviona hivyo vilivyotajwa na Mtume vinavyoshuka hapa. Majalasa qaumun fi baitin min buyuti llahi yadhkuruna Allah wa yusabbihunahu illa nazalat alaihim as-sakina. Mbele kwanza hafatuhumul malaika, kisha nazalat alaihim as-sakina wa dhakarahumullahu fi man inda. Kuna vitu vinateremka hapa, sio lazima uvione, lakini kubali vipo. Tatizo letu kila kitu sharti ukione kwa jicho lako hili, haiwezekani. Lazima una jicho la arifina ndio utaona. Bwana mmoja, simtaji jina, lakini katika wazee waliolea hapa Dar es Salaam, niliwahi kwenda kwake siku moja, akaniuliza, vipi, uko wapi? Nikamwambia nipo. Akasema najua kama upo lakini huonekani. Hii inaeleweka hiyo? Mtu mkubwa kabisa. Nilipata maarifa makubwa sana huko. Uko wapi? Mimi kuwa makini. Ili neno uko wapi maana yake nipo, ila anapotaka kujua ni wapi, uko wapi, nikamwambia nipo. Sasa najua upo lakini huonekani. Kwani kila kisichoonekana hakipo? Kila kisichoonekana hakipo. Basi huna akili kwa sababu huioni. Hamu, unajua hamu? Unashawahi kuona hamu yako wewe? Hasira zako, chuki na mambo mengine ya ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atulinde kwa baraka za wazee wetu na mashehe wetu. Mwisho niseme neno moja, mnisamehe. Kuna misimu hiyo shetani inamuuzi. Kuna misimu shetani na wafuasi wake wanaudhika. Shetani mwenyewe OG na chawa wake anaudhika. Maana lugha hii ndio mnaelewa. Hadithu nasa bima yaalamuna, ongea na watu kwa wanavyojua. Niliposema washirika mkuelewa, lakini chawa naelewa. Kwa hiyo shetani naye anao chawa Kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya mwaka mzima alioifanya kupoteza watu ili aingie nao motoni inaharibika kwa Ramadhani, ima siku 29 au siku 30. Ikiingia Ramadhani tu Ibilisi anachukia sana, kwa sababu wale wote ambao kwamba kishawatia tiki anakwenda nao kule wanaachiwa huru kwa ile Ramadhani. Msimu mwingine ashhurul hajj, alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuka wala jidala. Msimu huu pia haupendi Ibilisi, kwa sababu kazi yote aliyoifanya mtu akibahatika kwenda kule tu, akirudi kayauma waradatuhu ummu, kayauma waladatuhu, kitaka kayaumi, kitaka kayauma, utajua mwenyewe na minahau yako hiyo. Sawa sawa. Na msimu mwingine huu wa mfungo sita, huu ndio hautaki kabisa kuliko hata ile Ramadhani na hija. Nawaambia ukweli kabisa. Na ndio maana ile misimu miwili hajatuma watu kuichukia. Mtu anakataa mwenyewe tu Ramadhani haipendi, hija anaikataa yeye mwenyewe, mipesa anayo haendi kwa hija. Lakini mwezi huu aliozaliwa Mtume Muhammad, wanatoka watu na elimu zao na kutukataza tusiyafanye hayo. Huyo chawa wa Ibilisi, siwasikilize, siwasikilize. Na iko kwa uzuri, kila mmoja anaingia peke yake kaburini, huyo ndio usimsikilize kabisa. Uzuri wa kaburi ni hivyo, hata mtu kama unampenda mkeo, mnakwenda kukutana peponi, lakini siku ya kufa anaambia, analia tu kidogo, kisha anakwambia tangulia, tutakutana au mji pamoja. Yule yule alikuwa anakuita honey, baby, my love, na siku hizi majina yamekwisha, wanaitana my oxygen. Uongo, maana nikikosa nimekufa. Lakini siku ya kufa unakufa peke yako, your oxygen, you leave her in the coffin. Kasirika hiyo, naongea Kiswahili. Unakufa peke yako. Inathibiti ile yatba'u almayita thalatha, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Unakwenda peke yako, mali yako haiendi, mkeo pia haendi, hata watoto. Sasa kwa ajili hii bwana, changamka we mwenyewe, wala taziru waziratun wizra ukhra. Jitahidi kija msimu huu wa Mtume Muhammad, changamka, kwa sababu kitu kidogo tu ukikifanya kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata. Umeona watu waliotunza tunza wote wamepata tena sana, kwa sababu wametunza kwa ajili ya mahaba ya Mtume Muhammad. Taa hizo walizofunga wamepata, hiyo mibendera wamepata, kupendeza kwenu mmepata kwa ajili ya Mtume Muhammad, kwa sababu yeye Mtume ni wa wote, wa rahmati wasi'at kulla shay, rehema yangu inakienea kila kitu. Tufanyeni haya kwa nguvu kubwa ili tuokoke. Leo tupo katika kiwanja hiki kongwe chenye kuasisiwa kwa jambo hili, na leo nimefurahi mjomba, nimemuona hapa, nimemuuliza umekikuta? Akasema yeye nimechoka kuhadithiwa, nataka nije mie mwenyewe. Mungu akubariki, akupe afya yako, akuimarishe, usimame kama ulivyokuwa ukitusimamia mambo yetu mpaka leo tumekuwa hivi. Semeni amin. Hamumjui huyu eh? Kesho Mnazi Mmoja pale, niwaombe kama tulivyokuja hivi. Uzuri wa maulidi hayana kadi bwana. Ukimwona mtu anataka kadi maulidini, ujue ana nongwa huyo. Inawezekana akawa kule kwa wanaosusia msiba. Maulidi yakimbilie, ndio ile fastabiqul khairat, kimbilieni katika mambo ya nini? Moja katika kheri kubwa kabisa, msimsikize mtu maulidi, kwa sababu unakwenda kumwadhimisha Mtume Muhammad. Na Mtume shi'arul akbar min sha'airillah.
Mji. Sawa mjomba? Watu wakija pale na wake zao na watoto wao na familia zao zote na kila kitu chao. Kweli maulidi kitaifa ni Geita, lakini Dar es Salaam ni Dar es Salaam. Dar es Salaam, Dar es Salaam. Sawa sawa. Sheikh Aziz, kesho uje mapema. Mapema kabisa, upendeze pale Mnazi Mmoja. Kutakuwa na hutuba za kutosha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atatajwa sana na madua mengi kabisa. Katikati ya uwanja pale tutaiombea hii nchi amani. Haijaharibika amani Tanzania bado, japokuwa kuna watu wanatamani iharibike, bado na haitoharibika Tanzania. Amani haito. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya huyu amini Mtume Muhammad. Kile kitendo cha kuwekwa siku moja sikukuu nchi hii kwa ajili ya Mtume Muhammad itabaki kuwa ni kisiwa cha amani, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka siku ya Kiyama. Ile kukubali serikali hiyo inayosema serikali haina dini, lakini ikakubali sikukuu ya Mtume Muhammad. Watini waturi wa hadha albalad, man huwa al-amin? Muhammadul Mustafa. Kitendo cha kumweka siku nzima, Mkristo haendi kazini, Muislamu haendi kazini, Majusi haendi kazini, pagani haendi kazini, hata sangudoa siku ile haendi kazini kwa ajili ya Mtume Muhammad. Amani itatawala nchi hii ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Ndio usiku wa kesho. Sasa nitaona ajabu siku aliokuja huyu mtu, wewe uko nyumbani eti una remote mkononi unaangalia vitu vingine. Basi kama unaumwa ndio siku ya kupona pale. Si unaumwa? Msikilize Ahmad Shauki anasema majitu babaka madihan bal da'iyan wa min almadihi tabarru'un wa du'a. Katika kasida yake Ulida al-Huda, amefika pale anasema sikujia mlango wako ya Rasulullah, eti nimekuja kukusifu. Sina ulimi wa kukusifu wewe, sina. Kwa sababu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kishamaliza sifa zote kwa gredi zote kwa ajili ya kukusifu wewe. Mimi na tabaruku tabaruku tu, lakini nimekuja kwako, hata kama unaona nakusifu kwa kasida yangu, lakini lengo langu daiyan, nimekuja kukuomba na haja zangu mimi, na dhiki zangu, na vigonjwa vya dhahiri na vingine vya siri. Watu wote si wabovu, tunaonekana nje tu wazima, magonjwa maadi, mahisiyu na maanawi. Kuna mtu yeye anavuta sigara haipendi, lakini hawezi kuiacha. Tena anaivutia chooni. Ukimwona anakwenda chooni sio anaenda kunini, anaenda kuvuta sigara. Fika kule na alafu anatoka. Na haitaki dawa ya kuacha sigara Mtume Muhammad. Tawasal kwake. Na vigonjwa vingine vingine. Wengine wachawi tu, hawezi kuuacha ule uchawi, addicted. Njoo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maji babaka madihan bal da'iyan, nimekuja kukuomba. Hii sifa sifa, kama vile mimi nikitaka kumuomba mtu, kabla sijamuomba naanza kumwambia Sheikh Aziz bin Salim, anta rajulun jamilun, anta uko karibu na Sheikh Salim Bakhresa, wewe Kariakoo yote hii yako na kusifu wewe, mwisho kigongo mbwa, lakini mimi sijashiba leo. Ndio ninavyofanya kwa Mtume Muhammad, tunamsifu sifu. Fa idha madahtu Muhammadan biqasidati falaqad madahtu qasidati bi Muhammad. Hata kama nitamsifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kasida yangu, maana yake naisifu kasida yangu kwa Muhammad, lakini mimi sina ulimi wa kumsifu Muhammad kwa kasida. Sema naitia tia rangi kasida yangu, naisifia kwa kutawakal na Mtume Muhammad. Kesho kutakuwa na zafa baada ya swala la asiri. Zafa nayo ni jambo kubwa tulivyopokea kutoka kwa wazee wetu. Hata ukikaa pembeni tukaitizama ile zafa, ule umma ule unaopita ule, wewe mwambie Mungu unaoyataka unapata. Pilili bora tuiseme seme kabisa, ndio meza meza kutafuna nchepeni. Kaa pembeni, zafa ikipita, Hasba i'tiqadihi Hussein wa man lam ya'taqid la yantafi. Tuliambiwa na wazee wetu Mungu awarhamu, mtu ananufaika kwa itikadi yake, asikuwa na itikadi hapati kitu. Mswalieni tena Mtume Muhammad. Tutazunguka mji wote huu kwa njia zilizopangwa, tutarudi tena pale kiwanjani, tutaswali magharibi, tutakwenda kupumzisha kidogo. Baada ya Isha mubasharatan tutakuwa na salatu ala nabi ya kutosha, tutamswalia Mtume, tutafanya kasida itakazojaliwa, tutaleta hutuba, lakini mwisho tutapata ghayatul maulid. Baada ya ghayatul maulid tutapata faidatul maulid. Faidatul maulid ni nini? Ni ile dua hii, Allahumma ya basitul yadaini bil afiyah, nunua, nyanyua mikono yako muombe Mwenyezi Mungu mambo yako. Ndio sababu ya kuwekwa mambo haya. Hawayapendi watu mambo haya kwa sababu ni wasila wa sisi kufanya tuongoke na kufanikiwa. Ndio wanatia dosari, hayafai, lakini huoni jambo wanavyosema yanazidi kushamiri. Niwaombe kwa haya, nimechukua muda mrefu sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa baraka za wazee wetu walioasisi mambo haya, na sisi tupite mle ili tufike huko ambako wao walifika, turudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zetu zenye kusalimika.
Amin ya Rabb.
Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunakushukuru.
Ilipotimia aswaki miezi miwili, mimba ya Mtume baada ya kauli zilopitilafu kwa watu wenye akili, wanawachuoni wa hadithi wapokezi wema. Tufia bil Madina, tufia bil Madina, tufia bil Madinati al-munawwarati abuhu Abdullah. Baba wa Mtume amekufa nchi ya Madina. Huyo mtukufu Abdullahi lake jina, hakuwa mkubwa, amekufa angali kijana. Kabla ya kuzaa mwanawe Mtumwa Fatima. Wakana yalipofika Abdullahi maradhi yake, alipita kwa wajomba wa baba yake ni Bani Ali Najari Taifa